Hamjambo, muko na mimi kaka Herbert Bing, kaka yenu, kaka ambaye anapambana usiku na mchana ili wadada zake wasiibiwe katika vita ya mapenzi. Yaani mimi niko mtu pekee ambaye niko na susi yako we mwenye kunifuata, ikiwa kama uliibiwa mapenzi, ikiwa kama walikunyanyasa kimapenzi, ikiwa kama haujui mapenzi ya kweli na mapenzi ya uongo, utaijuaje? Leo natafuta kukuletea parti yetu ya pili katika vita ya mapenzi. Katika vita ya mapenzi kunakuwa watu wengi wenye wanaibiwa mapenzi na wanashinda pigana warudishe haki yao. Leo natafuta kukuonesha jinsi gani unaweza pigania haki yako na mpaka unairudisha kwenye mstari bila kuiba, lakini unapigania haki yako ya mapenzi. Basi utakuwa pamoja na mimi kaka Herbert Bing kushirikiana na Maison Cosmetique. Uzuri wako ndiyo heshima kwako. Ule njo bosi mkubwa ambaye anatuma tungali mpaka hapa na tunapambana usiku na mchana. Dada yangu we mwenye kunifuata, ninatafuta kukuambia kama wakati ungali kwenu, wakati hauyaolewa, wakati abaya kutowea mali, wakati unkingali nalelewa na baba yako na mama yako, hapo njo kwenye unakuwa na haki ya kuchagula nani nitaishi naye, nani nitaishi naye. Weye kwanza ulishajua CV ya maisha yako gisi tuliongelea. Sasa unatafuta sasa chagula ni mwanaume gani mwenye nitaishi naye. Katika kategoria wanaume wenye nitaishi naye ni mwanaume gani? Katika mwanamke mwenye niko naye besoin ya kuoa ni mwanamke wa aina gani? Ile ni première question. Hakuna mwenye atakuchaguliaka nani atakuoa na hakuna mwenye atakuchaguliaka nani utaolewa naye ama nani utaoa. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kuwaka branche, mtu anakubranche, lakini akikubranche inalombaka ile branche yenu tena mwe peke tena munaongea, munaangaliana tabia, munaangaliana hali, munasema hapana, huyu mtu yani ninaona kama tutaendana kitabia, lakini ni mwanaume wa aina gani uko natafuta na ni mwanamke wa vitu wa aina gani unatafuta. Usifanye kosa katika maisha yako kupenda mtu juu ulipata deception ya mtu mwingine. Ndiyo deception iko, lakini mbele ya kuitikia ule mwingine ujifunze, huyu mtu ni baba wa watoto wangu. Yaani unachagua kweli kama huyu atakuwa baba wa watoto wako. Acha nikupatie mifano mitatu. Mfano wa kwanza, inawezekana ulimupenda juu ya deception, tukubali. Inawezekana ulimupenda juu ya pesa, tukubali. Lakini kitu kia mwisho, ujifunze kumupenda vya kweli wakati ushakuwa naye. Ulimupenda juu ya deception, alikuya kukulomba mapenzi, tayari kuko mwenye alikukosea. Alikuya kukulomba mapenzi, tayari kuko mtu mwenye alikuumiza roho. Alikulomba mapenzi, uko na mwenye unapendaka, lakini ni maskini. Yeye anakuya haraka na kuambia nitakuoa, nitafunga ndoa, nitafanya hiki, nitafanya hiki, na vyote venye anakuaidia alivifanya. Lakini ule mwenye ulikuwa naye, ule mwenye mlifanya naye 2 ans, ule mwenye mlifanya naye 7 ans, ule mwenye mlifanya naye 10 ans, alikuwa na kuaidia bile vyote mu 10 ans kurealize hata kimoja. Lakini huyu mwenye anakuya direct anakuambia vyote venye ule alikwambiaka mu 10 ans na vyote anabirealize mu 6 mois.
unaenda naye juu ya promese zote alikupa unaziona na anakuoa, lakini muweye haumupendi. Siri, ukifika mwake jifunze kumpenda, kwa sababu mu mapenzi hamukuwaki excuse, hamukuwaki kujutia. Ukijutia unaua bunyumba, na ukijutia unashindwa kujere emotion. Ndiyo promese njo ilikubeba, franga njo zilikubeba, deception njo zilikubeba. Me ukifika mule, dada yangu, mama yangu, ujifunze kumupenda, ujifunze kuproteje bunyumba yako. Mapenzi hauna nayo, basi jifunze kuproteje bunyumba, sababu mapenzi haukukua nayo, me bunyumba unabupata. Jifunze sasa kuproteje bunyumba, kwa sababu kitu kenye kinasababishaka vita ya mapenzi, mtu anaipigana na aishi mpaka unatoka mwi nyumba unaenda mnyumba ingine, mapenzi mapenzi, na mpaka uko na eshue, ni kushinda kupokea. Yani tunaweza sema deception yako ya mapenzi uigeuze amo resite. Inawezekana ule mwenye uko naye ni muzee, akustahili, usisikia ya kutembea naye. Inawezekana mwenye ulichagula ni maskini, hakikisha unaishi naye, kwa sababu mtu wowote mwenye atakupropose na uko mubunyumba, ila iko tena mapenzi anatafuta njo kukuia bunyumba. Hata ukimupa ile mapenzi na anakubeba, banasemaka alivunja bunyumba yake. Njo kwa maana unaweza kosa penzi, me unaweza kuproteje bunyumba yako. Haimaanishi kukosa mapenzi ni kukosa na bunyumba. No. Proteje kwanza bunyumba yako. Mapenzi ulikosa, ulipata ile sheki, unaishi na mtu mwenye upendi, basi alikuoa yeye, alikupenda akakuoa, mkafanya ndoa, akakutia kwake, anakusamini, anakupa kila kitu. Jameni, penzi hauna nayo, nakubali, basi soutenir, protéger le bunyumba isianguke. Par amour de Dieu, par amour ya batoto, juu ya amour ya upendo yenye alikupa, protéger ule bunyumba. Ujifunze kuishi naye, na ukijifunza kuishi naye, dada yangu, mama yangu, baba yangu, mutaishi miaka ya mingi. Kwa sababu hizi siku ni tatizo sana kupata bunyumba bwenye bunayala amo hivi vitu viwili, bunayala amo shua yako, mapenzi yako na resite yako ya vita. Ni vitu havionekanaki vyote mara tatu. Juu ukipata bunyumba, njo penzi lako, njo shwa yako na njo pambano yako ukaresiri. Haikuwa kishanse. Maana muhivi vitu vitatu unaweza kosa kimoya. Unaweza pata penzi lako, me unakosa nini? Kalite yako, ama unakosa vita. Haukupigania Bwana. Bwana tu alikupenda akakupambania yeye. Sasa unafika mubunyumba, kuko saa mwanamke anaonaka gisi tu alikuwa ananipambania na njo gisi atendelea nipambania niko mwake. Ye Bwana alipambana juu akutie munyumba. Sasa na wewe upambane juu ule bunyumba busivunjike. Yani chaguo lako linakuwaka kwenu. Ukishatoka kwenu, hapana kusema mtu ajuaki. Ningelijua kama huyu bwana angeniowaka. Ningelijua huyu angekuwa hivi. Hapana. Chaguo lako likikudanganya, ukubali kudanganyika. Kwa sababu mara nyingi watu wengi wanadanganywa ama watu wengi wanadanganyiwa kupitia nini? Kupitia kutokujua kupambania haki yao. Yaani uko na haki ya kupambania penzi lako, na wakati unalifikia usitike bakukorofee.
Tunashuka kusije ya pili. Ukishaona kama ulifanya erreur, ukaona kama huyu bwana sikumpenda, niko na mwenye nalipenda, kisha unapatia muda ule mwenye ulipenda, mwenye akukutoa kwenu, mwenye akukuoa, mwenye aliitika kukuterekeza miaka 30 ama miaka 7, akamaliza akaenda wa mwingine. Sasa alienda wa mwingine akaona esheke ya chaguo lake, anaona sasa we mwenye uko mbunyumba bwako uko mpe bien, ulishavumilia, anaanza kukuandikia message, weye tu njo ungekuwa bibi yangu, weye tu njo ningeoaka, weye tu, weye tu, weye tu, weye tu. Sasa kupitia ile weye tu, weye tu, na we unaanza mutega sikio. Ukumbuke dada yangu, kama mubule bunyumba haiko penzi lako, haiko chaguo yako, ni deception yako njo ilituma unapata bule bunyumba. Sasa juu ya nini unatafuta patia muda mwenye alituma unapata deception, leo mutege sikio anze kukuandikia message pale, unatafuta vunja bule bunyumba. Na majorite mwenye alienda oa, mwenye alienda dote, ungali kwenu akukuoa, dadangu, hata ufanyae sitakuficha, hata kuoa, atakuchezea na kuacha, ama na kuzalia na kuacha. Inakuwaka moya kukumi tena Bulaya. Mulipendanaka muko bajene, munaachana, huyu anaolewa, huyu anaolewa, huyu ana divorce, huyu ana divorce, mnakuta tena mnaoana. Ni mafilme ya ba Indien. Ama bwana alioa bibi anajikazakaza tu pale, kisha bwana anazala, ule bibi anakia kufa kia moa. Filme ya ba Indien. Lakini kiukweli ukipatia sikio ule mwanamke, ukimtega sikio ule mwenye alikuacha, atakuharibishia ile nyumba, kwa sababu mapenzi tu hauna. Unarudisha tena moyo kwa mtu mwenye ulikuwa anapenda, pale utaanza chepuka. Sasa kitu kingine, usikubali kujutia maamuzi yako ya moyo. Kama unaamua, mwanamke ndio anajuaka hali mbaya kama mbaya. Mwanamke ndio anajuaka sema hapa biko hivi, hapa biko vile, hapa biko vile. Mwanamke yeye peke. Hakuna mwingine mtu mwenye anajuaka, yeye peke mwanamke. Sasa wakati we peke unajua vile, inakuwaka vigumu sana, vigumu sana ujishanje. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wowote wenye weye uko na pigana ama uko na pambana kuhusu ndoa yako ama kuhusu bunyumba yako, hailombaki ukuwe mtu wa makelele sana. Kwa sababu ukikuwa mtu wa fujo sana, kila mtu atajua kote faible yako. Mara nyingi ukuwe mtu mwenye hakuna mwenye anajua position yako. Lakini ukisema uanze kamata vyako, matatizo yako, maesheke yako ya munyumba yako, unaanza ambia ex wako mwenye alikuacha, jue ko na kauwezo na kupatia ma 10,000 ma 20,000, pale pale unaanza ona ke njo kukupenda, atakupatia 20,000 2 jours 3 jours. Lakini ukumbuke kama alikuacha kwenu akaoa mwingine. Urafiki gani wenye uko nao? Kitu kingine, usiseme mtu ajuaki. Juu ya nini? Juu ulikuwa na haki ya kujua tabia yake. Ulikuwa na muda wa kujua huu mwanaume mwenye anatafuta nioa ni mwanaume gani. Ulikuwa na muda wenye uko fix wa kujua huyu mwanaume mwenye anatafuta nioa ni mwanaume gani. Huyu mwanaume mwenye niko naye besoin, huyu mwanaume mwenye ananipenda ni mwanaume wae. Sasa kama bile vyote kubifanyaka, bile vyote kubiangaliaka ulikubali, usianze tena kumupima imani wakati muko naye pamoja. Hapana.
Usimpime tena imani. Yaani mukubali jinsi alivyo, ujifunze kuna tabia yenye hawezi badilisha, lakini anaweza fichika. Kuna tabia yenye hawezi acha, lakini anaweza fanya sambla na punguza. Sasa jifunze zile zenye unaona hata acha, juu uproteje nyumba yako. Usikuwe mtu wa kujutia, kwa sababu kujutia sana ni kote faible yenye kila mtu anaweza ingia katika mapenzi yako na anakupiganisha na anakuharibisha na unaeshue. Wakati sisi tunapenda vita ya mapenzi, sisi hakuna esheke. Sasa ukikuwa mtu wa kusema sana, ukikuwa mtu wa kujiachililia sana, utakutana unapata esheke ambayo hauwezi jitosha ndani. Sasa njoo kwa maana wakati uko kwenu, ukuwe makini wa kuwaza huyu mwanaume kweli. Usikuwe mwanamke mwenye satu anakuita naona jiona unaenda. Satu anakuita naona unaona njo vile. Satu kila kitu kyote njo, hapana. Ukuwe kwanza najiangalia. Ukuwe kwanza najiwaza. Nastahili? Mimi nastahili? Kwa sababu kama ustahili, kama ujijui, inakuwaka vigumu sana kila siku nakuwaka ule wa kusema mie tu, mie tu. Hapana. Wakati nyingine ukuwe unajijua, wakati nyingine ukuwe naona kama ninastahili hiki kitu, lakini ulikichunguza. Uangalie ukikuwa mwanamke mwenyewe ulikuwa natoka sana na bwana mwenye alikuoa, alikuwa akikuita unaenda, unatoka kwa masomo unaenda kwake, unafanya hivi unafanya hivi, ule bwana anakuwa na wivu. Juu ya nini? Juu anajua njo tabia yako, njo anajua njo hali yako. Lakini kama ulikuwa mtu mwenye ulikuwa na CV ya mzuri, kuko saa ingine bwana anakuwa anatulia tu, anajua bibi yangu iko pale iko bien. Me kama uko na CV ya mubaya, unakutanaka bwana anasema si alikuwa tu karusha, si alikuwa anasemaka anaenda hivi na hivi na tuko naye, si alikuwa anasema hivi, anaanza waza bile wenyewe ulikuwa unafanya na njo vyenye utaendelea kufanya muko naye. Hata kumbuka tena kama ilikuwa mapenzi, hata kumbuka tena ulikuwa unampenda, hata kumbuka. Anaanza sema tu njo tabia yako. Kama alikubebeshaka mimba kisha nakia kukuoa, si njo vyako tu. Si unazoea ile maisha. Anakuambia unazoea juu ni maisha yenyewe na wewe ulimzoelesha. Ingelikuwa kama haiko maisha yenyewe ulimzoelesha, haingekuambia vile. Sasa kuko bya mingi vyenye sie peke tunajaribishiaka. Kuko bya mingi vyenye sie peke njo nakutanaka tunabituma kila mtu anatusabote. Juu ya nini? Ya hali yetu yenye sie peke tulijitia amo. Yaani unakutana mtu alijitia mu maisha yenye ye peke anaanza kutana hii maisha iko tena mzuri kwake. Juu ya nini? Sie peke. Sie peke ndio tulijitia mwiki. Sie peke ndio tulifanya hiki. Sie peke ndio tulifanya kile. Sasa acha batutukane. Ni juu ya nini? Sie peke tulijizoelesha ile maisha. Njo maana kama uko na besoin ya kuishi mzuri mu nyumba yako, ama uko na besoin ya kujiheshimisha ama bwana kuheshimie, ni ile tunakwambia ukuwe na CV ya mzuri ya maisha yako. Ukuwe na CV ya bien. Juu ile CV ya bien itakusaidia kukuwa bibi wa mzuri. Kama uliharibisha CV yako mu butoto yako ama mu jeunesse yako, ile ile CV yako mubaya itakufuata na munyumba yako.
Yaani kipindi kietu kinasema vita ya mapenzi. Sasa ukwe najua nini ya kufanya. Sasa nikuulize, utajua kama huu bwana unampenda? Yaani mara nyingi kunakuwa bwana mwenyewe wewe unapenda sana, yeye hakupendi. Lakini kupitia tabia yako anaweza amua kukuoa juu ulimpambania na ukampata. Lakini hakupendi. Me anaona dada huyu naishi naye sana, yuko na tabia mzuri, ananivumilia, anafanya nini, anakuoa. Unafikiri akikuoa vile, ukiacha mpambania, mapenzi itakuwa wapi? Ataenda naye kutafuta chaguo lake. Yaani inaomba usiku na mchana juu kujua tabia ya mtu mwenyewe kumuzala, mtu mwenyewe mkukomala naye, mtu mwenyewe mkufanya hivi, inakuwaka vigumu. Lakini ukijifunza vizuri, unakutanaka kabisa, unaweza resir kwa kujua huyu mimi ndio nalimpambania na ndaendelea mpambania. Na mwanaume naye ni vile anaweza naye kukupambania na anaendelea kukupambania. Lakini mwe bote mtumikishe ile article ya 3, nilishafika mwake, natafuta sasa kupenda bunyumba yangu. Penda bunyumba, penda batoto yako, penda maisha yako, itakusaidia kutupopata divorce. Yani chaguo lako ya mzuri ama ya mubaya inatokanaka na hali yako ya nini, ya gisi ulichagua mume wako. Nitakwambia tu, unaweza niandikia maoni ama unaweza kuniandikia swali ama ulizo kupitia namba yangu ya simu, na njo namba yangu ya WhatsApp 097 97 95 041. Ndakukumbusha kama Maison Cosmetique uzuri wako heshima kwako, tunakuwa na pomade ambayo inasaidia kabisa kwa kupunguza tumbo. Kama uko na tumbo kabambi, tuko na pomade ambayo tunaweza kukupatia inapunguza tumbo, na ile pomade ya tumbo ni 5000 francs yenye ishakuwa traité. Na kama uko na lazima ya band, nayo ile band ni $15, na kama uko na lazima ya chai, chai nayo ni $10, na pale unapunguza tumbo yako. Tutakukumbusha tu kama Maison Cosmetique tunakuwaka na oriente mafuta gani inaendana na ngozi ya mtu, yaani ni mafuta gani ambayo inaendana na ngozi ya mtu, na tunakuonesha kama ni mafuta yenye tunakuoriente ama yenye unauzia mduka letu, haupashi kutia mo glycerine, haupashi kutia mo mavitamine, na après 15 jours unakumbuka kukuya mu control. Kipindi yetu ama mada yetu tunaongea vita ya mapenzi inatokeana na kitu gani? Tuko nasema wakati unachagua, wakati unaamua, dada yangu, hamua kweli. Hakikisha kabisa wakati unachagula, uchagule mtu mwenye hautajutia, na ukifanya erreur usijutie, ujifunze tabia yake juu uproteje bunyumba yako. Kunakuwa watu wengi wanasema hayo utajua mwanaume mwenye anakupenda na hayo utajua mwanaume mwenye hakupendi. Cha kwanza, kujua mwanaume mwenye anakupenda ama kujua mwanaume mwenye hakupendi inatokana na nini? Inatokana kwanza na hali yako we peke. We mapenzi unaikamataka ama unapendaka mwanaume wa aina gani? Sasa zingine upendaki mwanaume, tuseme kuko mwanamke anasema mimi sipendaki mwanaume anaongea kama penzi. Sipendi mwanaume mwenyewe anakuwa kwa mabitu ya marezo soso, anakuwa kwa mabitu vya ma communication vya manini. Tunakubali. Lakini haupendi jue kukubile, lakini tabia yake ni ya mzuri. Na kuko bwana mwana sasa sipendi bibi mwenyewe anachuruzaka. Haupendi bibi mwenyewe anachuruzaka, lakini uliona mwenyewe anachuruza na unaona tabia yake ni ya mzuri. Yaani kupenda ama kenya upendi haimaanishi kenya upendi ni kibaya kwa mtu. Hapana. Haimaanishi kama Haupendi kofia, mimi mwenyewe kuvaa kofia inipendezi. Haimaanishi kama haupendi kukula nyama kisha useme na wenye kukula nyama nabo bayacha. Hapana. Yaani mapenzi kila siku naambiaka watu haikuwa kina formule. Na usisemake mbo unakutana si watu tunaongea kama emission ya mapenzi, unakutana tunakuwa na tatizo, watu wanajua kama tuko ba specialiste sana wa kujua. Naweza kukupa, kunaweza kuongea selon benye naongea, unajikorije binakusaidia, lakini haimaanishi mimi naweza kukutafutia bwana wa shwa yako. Juu shwa yako haiko shwa yangu. Juu condition yako haiko condition yangu. Yaani kupenda kwako haiko kupenda kwangu, lakini naweza kukusaidia parmi ma caractère yenye unaweza kutana unasema kaka Bahati alisemaka ukishafanya esheki ya kupenda basi pambana na maamuzi yako ya nini, ya mapenzi. Inawezekana, lakini haimaanishi kwa mtu anakuambia ndajua je kama mtu ananipenda. Sasa wewe ndio unapasha jua kama mtu anakupenda ama hakupendi, kwa sababu wewe ndio anakupatiaka message, wewe ndio mnaongeaka naye, wewe ndio unafanyaka hivyo, wewe ndio unafanyaka hivyo, wewe ndio unafanya kila kitu. Wewe ndio unafanya kila kitu. Sasa ni wewe ndio unajua kama anakupenda ama hakupenda. Lakini mie naweza kukwambia kama anasema anakupenda, kwa mfano, kisha unakutana mwanaume hajui hata kama unapakalaka mafuta. Mwanaume hajui hata kama uko na anniversaire. Mwanaume hajui hata kama uko na mega ama una mega. Juu mwandikie message il faut ende ulazime mainite. Hata kumbuka gisi sheria yangu ananiandikia message kwa rafiki yake, ananiambia jambo, muko bazima na si tuko bazima, sina message ndio maana na lazima nikuandikie. Mwanaume mwenye kukupenda en juste inamaanisha anapasha kukutumia hata 40 SMS. Hata kama anakutafutia 40 SMS juu ya nini? Muongee. Unakutana mwanaume mwenye anasema anakupenda, unamwambia tuko na ndoa, mdogo yangu atafanya ndoa na uniforme banatulomba ya $15. Mwanaume anakuuliza ulishapata? Hapana. Kisha mwezi wa kwanza wa pili ndoa inatafuta kuwa. Unajua kama tuko na ndoa, ndio najua na uliniambia kaona uniforme, lakini na mimi siyapata kitu. Hayapata kitu. Ndoa ya mdogo wako. Manake alirepondre babako basi, ama alirepondre mdogo yako? Jibu ni hapana. Kama alibifanya kwa ndoa ya kwanza, anabifanya na ndoa ya pili. Mie naweza kukushauria ule bwana hakuna mapenzi yenye nayo. Juu mapenzi etegali kujuiana hali ama kugaramia mtu mwenyewe unasema nini unampenda. Tuseme kiukweli, unapendana na papa, unajua kama iko na bibi naisha lunga. Sasa uniambie ukweli, ule papa mnapendeana nini? Hata kuoa. Manake ni unampenda juu ya mabezo yako moya moya kwa inafanya nini? Anaimaliza. Sasa kama ile mabezo yako moya moya haimalizi, pourquoi uendelee kuishi naye? Ile ni selo, mimi naweza kukushauri vile. Lakini wewe ndio unajua uko na avantage gani kwa ule papa kunizidi mimi. Wewe ndio unajua huyu papa niko napendaniana naye nini wakati mimi najua hata nio. Yaani ni kusema mtu ye peke ndio anakamataka conclusion ya mwisho ya mapenzi yake. Sie bengine ni kukuonesha tu njia, kukwambia hiki na hiki, hiki na kile, kile na hiki, kile na hiki. Sasa weye njo ujue utachagula ni mwanaume gani mwenye anakustahili.
Katika hiki kipindi Vita ya Mapenzi, ni mwanaume gani mwenye anakustahili? Sasa nafikiri kama na kuachia wazo ya kujua ni mwanaume gani. Sasa nitakuwa kukuambia utajua kama huyu mwanaume kweli ananistahili. Ubakie tu hapa kwenye Bungi5 na kuomba usisahau ku like, kuaimer na kupartager. Ile inaweza kunisaidia na inaweza kuwa msaada kubwa kama unaona hiki kipindi. Basi tutaendelea na parti yetu yengine ya kufuata. Utajua je kama kweli huyu mwanaume vraiment ananipenda 100 sur 100. Utajua je? Ubakie kwenye Vita ya Mapenzi, ujue utapigana je na utaishi nayo je. Tunawapenda.